Karibu sana mtazamaji wa Mashishu TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ikiwa leo ni Februari 19 mwezi wa pili mwaka 2024, ni siku ya Jumatatu. Karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Dakika 90 zimeweza kutamatika ni katika mechi ya ligi kuu soka Tanzania bara ambapo leo ni katika uwanja wa Nyankumbu kule mkoani Geita. Ilikuwa ni wenyeji kati ya Geita Gold wachimba madini hawa, lakini dhidi ya wana Mbaruku Mbarali kule mkoani Mbeya. Hawa ni Ihefu Sports Club. Ilikuwa ni mechi ya ligi kuu soka Tanzania bara ambapo Geita Gold walikuwa wenyeji wakiweza kuikaribisha Ihefu ambao waliweza kusafiri kutoka Mbeya hadi kule Geita kuwafuata Geita Gold. Lakini dakika 90 zimetamatika huku Ihefu wakiendelea pale walipoishia, kwa maana wameweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Geita Gold. Na kwa upande wa Ihefu ndio waliweza kutangulia kupata goli la mapema kupitia kwa Morofti Chekai ambaye huyu ni mchezaji kutoka ndani ya klabu ya Singida Fountain Gate ambaye aliweza kuachwa katika dirisha dogo, na asilimia kubwa ya wachezaji kutoka Singida Fountain Gate waliweza kusajiliwa ndani ya klabu ya Ihefu Sports Club chini ya kocha Maki Maxime ambaye ndio sasa hivi anakinoa kikosi hicho cha wana Highland State ni Ihefu Sports Club. Lakini mnamo dakika ya 6 Elvis Rupia, moja kati ya washambuliaji ambao wametoka kufanya makubwa katika ligi yao kule nchini Kenya na akaweza kuaminiwa kuja, na huyu pia ni mmoja wapo aliachwa na Singida Fountain Gate katika dirisha dogo la usajili, na wote wapo ndani ya Ihefu, akaja kuandikia goli la kwanza kabisa la mapema ambaye Elvis Rupia alitangulia kupatia Ihefu goli la kwanza mnamo dakika 6, lakini Mwanafti Chekaya akaja kuipatia goli la pili Ihefu Sports Club goli la pili. Lakini mnamo dakika 45 za pili Geita Gold wakaja wakasawazisha kupitia mpira uliopigwa wa kutengwa na wakaweza kusawazisha goli kupitia mnamo dakika 49 kupitia kwa mchezaji ambaye anaitwa Tariki Saif Kiakala ambaye aliweza kuisawazishia Geita Gold goli moja, na goli hilo likaweza kudumu mpaka dakika 90 na hivyo kuweza kutamatisha mechi hiyo kwa Ihefu kuendeleza pale walipoishia kukibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Geita Gold. Na katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, Ihefu yeye iko nafasi ya 10 ikiwa na alama 19 akiwa ameziona katika michezo 16, huku wao Geita Gold wakiwemo katika nafasi ya 14 sehemu mbaya wakiwa na alama 16 na michezo 16. Mimi naitwa Official Moto msemaji, ni follow kule Instagram, lakini pia tufollow kule Instagram kwa jina moja la Mashishu_TV. This is Mashishu TV, the brand of East Africa.